Si kweli, ni propaganda, ni maneno ambayo la sanadala, ni maneno ambayo hayana nini. Angalia juzi Lamu, mambo yaliyotokea, wahadithie Chamwa. Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, darasa kubwa la kina mama wakawa wanaeleza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakan juzi ikafika kwenye Mtume kuzaliwa, watu wakashona kwenye hilo holi ya kwamba kama kwamba hupokewa Mtume huzaliwa sasa na mamake uko hapo hapo, ukawa hupigwa swalu wanawake, kupigwa swalu, ukapigwa swalu, yakaesha la kuzaliwa. Akalewa Mtume, akalewa Mtume mpaka wakati Mtume yuwaoa. Kwenye Mtume huoa kwenye ile tarehe, jamaa walikuja kuekti ujahilia kama kwamba kuwa Mtume uko hapo, bibi harusi uko hapo. Wanawake wakatoka, kila anaenda kwenye darasa akawa na jora moja ya leso na nini, wakaweka mazawadi nini, achihunzawadi ya Mtume kwenye harusi yake. Sasa ikawa hakuna cha nini tena, si darasa, ni husimama mwanamke, mwanamke utoka tokapo, akifika mlangoni ameishika na jora leso, sallu ala alhabibi Muhammad, jamaa sallallahu, manake hushangiliwa Mtume uvesewa kichini hapo huwaoa. Mpaka lini ujahilia huu? Kwenye kipindi mambo yamefunuka kisampuli hii. Mpaka lini ujinga wa kisampuli hii? Kwenye kipindi kwamba kuwa mambo yamechetuka kisampuli hii. Mpaka lini watu watawekwa kwenye ukoloni wa kisampuli hii, kwenye mambo ambayo yana usahali yoyote aweza kujua lolote kwenye dunia kama hii? Achihuozeshwa Mtume, Mtume uko kaburini huku ufanywa keki, Mtume uko kaburini huku watu hukusanya jora za leso za bibi yake Aisha. Upuzi wa kupita kiasi. Na kama kuna wageni wakahudhuria wasema kwamba kuwa hii ndiyo ardhi ambao ndio walotimbuka wanazuoni wa kisawasawa. Billahi alaikum, huwa ni aibu kwa ummat alislami jamia. Nini? Ni watu wameshindwa kuielewa adabu ya Mtume, na watu wameshindwa kuielewa nini ile adabu ilowekwa halisi ya mtu taka aweje mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatal iman, sikiliza kifungu kimoja. Innal ladhina yunadunaka min warai lhujurati aktharuhum la yaqilun, wale wanaokuita wewe Muhammad min warai lhujurat, Mtume uko ndani ya nyumba, mtu uko nje ya nyumba akampigia kelele, wengi wao hawatii mambo akilini kwa kuwa watovu wa akili. La ilaha illa Allah. Kuna aya ile inayosema walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfaru llaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Hii aya, walau annahum idh dhalamu anfusahum, lao pale walipojidhulumu nafsi zao, jauka, walikujia wewe Mtume Muhammad, walikujidia wewe, wakaja kwako, fastaghfaru llaha, wakantaka Mungu istighfar, wastaghfara lahum rasul, na Mtume akawafanyia istighfar, wangepata Mungu ni mwenye kuwasamehe. Sasa sema kuna ambaye hakuwahi kufanya istighfari mbele ya Mtume wakati wa uhai wake. Sikilizeni sana propaganda na uhai na uwazi ulivyo. Na hapa mimi tawapeleka kwa aya, ikiwa ni desturi yetu sisi kwenda kupitia kwa misingi ya dalili za Qur'ani na kupitia kwa misingi ya suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosababisha vita vikubwa kupigwa sisi katika dunia hii. Akasema alipokuwa hakuwahi kuntaka istighfari Mtume kwenye uhai wake, mbedui alikwenda kuntaka istighfari Mtume kwenye kaburi lake. Alikwenda akafanya istighfari na akantaka Mtume amfanyie istighfari, Mtume uko kaburini. Ni hadithi hii yaangaziwa na imetajwa katika vitabu vya kutegemea kuhusu udhaifu wake hadithi hii, bali wengine mpaka kusema ni hadithu maudhu, ni hadithi alobandikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi naunga mkono hadithu maudhu, amebandikwa Mtume. Hakuwahi kwenda kufanya istighfari kwa Mungu na kumtaka Mtume amfanyie istighfari. Mtume amekufa, huwezi kwenda kutaka Mtume akufanyie istighfari na yuko kaburini. Kwa nini jamanini? Maana ni kwa kuwa Mungu asema Mtume kwenye uhai wake akiweko ndani ya nyumba, wewe uko nje ya nyumba, Ukimuita kwa kumpigia kelele huambiwa innal ladhina yunadunaka min warai lhujurati aktharuhum la yaqiluna, wengi wao hawana akili. Je, uende kaburini ufie mtume, wewe uko nje ya kaburi, yeye uko ndani ya kaburi, haingii ni min warai hujurati hiyo? Ikiwa yaingia kwa min warai hujurati, huwa huu una kishaa cha kupelekwa hospitali gani avejelisha? Ndipo pale tukaambiwa Qur'ani tuizingatie, ndugu yangu, tuizingatieni Qur'ani. Ha, mambo hayaendi kimikao, lakini sisi huipeleka kimikao. Lakini kama tutafsiri Qur'ani itakiwavyo, kila kifungu kupekwa pahala pake. Subhanallah, usawa uko kando umetujwa na batili iko kando. Ikiwa wewe huambiwa aktharuhum la yaqilun, na ni mtume uko hai, uko ndani ya nyumba, wewe uko nje ya nyumba katika kunena naye. Leo mtume amekufa ndani ya kaburi, wewe uko nje ya kaburi, ni hiyo hiyo min warai alhujurat. Sasa ikiwa huu una kishaa cha kujitendekeza, wewe una kishaa kivivu kikwetu cha kuiva, kupelekwa Mathare ama kupelekwa Potrisi. Lakini wachu hata kwenda kwa kaburi la mtume, kwenda kaburi la mtu ambaye nduni wa kushinda mtume, na wakataka makuru zaidi kushinda yote. Hayo yote ndiyo mambo ambayo yamechifua mujtama, yakatifua kila kipembe cha dunia, likasimama jabali la ushirikina kutaka kuivunda ngome ya tauhidi, lakini ngome ya tauhidi iko pale pale. Hii ni adabu amepewa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndipo pale tukaambiwa la taj'alu du'a ar-rasuli, musifanye muito wa kumuita mtume bainakum, baina yenu, kama kaduai ba'dhikum ba'dha, kuitana baadhi yenu kwa baadhi. Kisha akasema kad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwala, hakika amejua Mwenyezi Mungu wajua katika nyinyi wale wanaotoka kwa kujificha na kwa kujikinga kwa wengine na kwa kujistiri kwa wengine, kwa kuwa mtu utakaruhusa kwa udhuru wake na wengine wakaifuatia ruhusa ya yule aliyepewa kwa kujificha ficha ili mtume asimuone, wakatoka mbele ya hadhara ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Likaja onyo hili, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wawe na hadhari wenye kukhalifu amri ya mtume. Sikiliza, kukhalifu amri ya mtume, ikhwatal iman, an tusibahum fitna, kuja kusibiwa na fitna, kupata mambo ya fitna, kufitinika katika dunia hii kwa sababu ya kuihalifu amri ya mtume, si tu au yusibahum adhabun alim, ama kusibiwa, kufikiwa na adhabu kali. Wenye kuihalifu amri ya mtume, tarajia mawili hayo, ima kupata fitina katika maisha yako ama kupata adhabu kali. Na litutoshe sisi kwamba kwa kuhalifu amri ya mtume mtu asilichukue kwamba kwa jambo rahisi. Chukueni kisa na visa ni vingi sana, lakini lile la mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ghazwatu Uhud, mtume kukipanga kikosi barabara, akagawanya askari wake kisawasawa na naam, kisha akaja akachagua watu 50, na hao walikuwa ni wale sharpshooters, wale wakali kwa shabaha, akawaweka kwenye kijabali, kisha akawapa wasia, vita vikianza, nyinyi ni kukita hapa hapa, musiondoke, sawa tushinde ama tushindwe. Mtume katoa wasia huu, musiondoke, imma tushinde ama tushindwe, nyinyi kiteni hapa hapa. Yallah, ruhusa ikatoka, vita vikaanza vya Uhud. Fi awali al-amri, ndugu zanguni katika imani, wakaja wakapepetwa vizuri sana makafiri, kwa sababu kile kikosi cha 50 hawakucheguliwa kiholela. Mtume alikuwa akinai ya kwamba kuwa 50 hawa hata 50,000 hawatoshi, kulingamana namna walivyokuwa mahodari wa shabaha. Ilikuwa ni chembe kinachotoka kwenye mlima huingia kitakapo mtu mwenyewe. Nataka jito la mkono wa kulia twende, la mkono wa kushoto twende, nataka kishogo sawa, nataka kifua sawa. Amewaamini Mtume, na musishangae nikisema hivyo, ikiwa Mtume aliliamini hilo, sisi leo katika dunia huja tukaamini baadhi ya vikosi fulani ni special hivyo, Haviwi ni gadi ya mkubwa yoyote isiyokuwa gadi ya rais. Ndiko ikapangwa hii ni special, ni presidential guard, wajulikana hawa. Hawa ni special, ni presidential escort hawa, wakiamini ya kwamba mkono wa kushoto ufanya kazi, mkono wa kulia ufanya kazi, aweza kukupiga na macho amefunga, lakini isikukose risasi. Sisi kwa sisi kwenye utawala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni komanda mkuu wa majeshi yote, aliwajua kwamba kwa hawa ni askari wa kutegemewa. Na naam, vita vilivyokuwa vaendelea shekhe, wakiangushwa makafiri sawasawa, na hawajui mbona waanguka kama majani, pana siri gani? Kumbe jamaa kule wanafanya kazi. Muislamu huku akihilibika, akishindwa kidogo tu, nguvu zimezidi, huwa zikimiminika kama mvua, jamaa chini kimya. Khalid bin Walid naye alikuwa ni mtu mkali, ni komanda mkali shekhe. Wakaja wakasimamisha vita kwanza kidogo, kupiga mawazo mambo haya ni vipi. Lakini kabla ya hapo kafiri asharudishwa nyuma, vitu vimeachwa na makafiri, Waislamu waokota ghanima, mzozo ukatokea hapo. Jamaa, tushashinda sisi, watu waokota ghanima kule, tushukeni, hakuna wasiwasi wote. Mmoja akamwambia, bwana we, tufahamu kwamba kwa Mtume katuambia tubaki hapa hapa kwa kushinda ama kwa kushindwa, hakuna wasiwasi wowote, tushawaghilibu. Jamaa wakahadifu, wakaanza kuteremka. Khalid bin Walid kule anapiga tarbini zake, mara aona kuna watu kumbe, oh, fana leke hapa sisi tukighilibika, kumbe kimetengwa kikosi kile kilichofanya fanyaje. Sasa angalia alivyopanga sasa. Khalid akageuza dira za vita kwa kuwapa ishara kwamba kwa tukimbieni, wazidi kuwa na uhakika kwamba kwa sisi hatufai. Subhanallah. Kumbe vikosi viwili washaelewana. Kikosi ambacho Khalid akiongoza akafanya yeye watoroka, Waislamu huku wakawa wanawafukuza. Kisha nyuma sasa huku pana kikosi chingine, kikosi cha Khalid, kile kikaambiwa kijibanebane. Baada ya hapo Khalid atazunguka, akizunguka Khalid atawelekea na wale walioko nyuma wafanyeje? Waje. Ndivyo namna ilivyofanywa. Sasa Khalid alizunguka, akizunguka vap, mara akawageukia, kuwageukia nyuma pana kikosi kingine cha kafiri. Walipepetwa Waislamu, waliuliwa Waislamu. Vitabu vinasema fanqalaba nasru ila alhazima, ile nusra ikageuka ikawa sasa nkushindwa, kushinda ikageuka ikawa nkushindwa. Khalid akavamia jabali mara moja, hakutoka kukusha, wakafekwa wote. Natija hii ilikuwa natija ya jambo gani? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Adhabu ikawapata, wakauliwa, na ni kukhalifu amri ya Mtume kumwambia usiondoke, ukaondoka. Mangapi sisi huambiwa fanya, hatufanyi. Tukaambiwa usifanye, tukafanya. Tukaambiwa sivyo, tukasema ndivyo. Tukiambiwa ndivyo, tukasema sivyo. Wangapi? Sasa tukipatikana na adhabu, vifo vya kisampuli sampuli, magonjwa ya kisampuli sampuli, uvamizi wa makafiri wa kisampuli, kwa nini siwe natija ya watu kumkhalifu Mtume swalla sallam? Kwa nini siwe natija ni hiyo? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, wawe na hadhari. Kwa hivyo hii ni adabu kapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho kaihatimisha aya kwa kusema ala inna lillahi ma fi samawati wal ard, ni vya Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo mbinguni na vyote vilivyomo ardhini. Qad ya'lamu ma antum alayhi, ajua Mwenyezi Mungu mulonayo nyinyi. Wa yawma yurja'una ilayhi, na siku watakaporegeshwa kwake. Fayunabbi'uhum bima amilu, Mwenyezi Mungu atawaelezea yote walioyatenda. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mjuzi. Sherehe ziko, lakini kidogo nimechoka, na kwa kuwa tumeihitimisha hii sura, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Kwa hivyo Suratun Nur kuanzia mwanzo mpaka mwisho sasa Iko hapa kwa yoyote ambaye anataka kuisikiliza tafsiri yake yote ataipata hii sura kwa lengo la kujifundisha adabu zitakiwazo majumbani, na walioko majumbani waijue adabu ya Uislamu inavyotakiwa ni ipi na ahkami chungu mzima. Biidhnillahi alkarim, nitawachangazia ni sura gani tutaianza kuanzia kesho kutwa, japokuwa hatukubakisha katika Ramadhani isipokuwa siku za kuhesabika. Ima twatoka kwenye Ramadhani Alhamisi ama Ijumaa kama sikukosea, lakini sisi muhadhara wetu hapa tutaufunga siku ya Jumatano inshallah. Kesho nitazungumza kuhusu nasaha tu zitakiwazo kwa wazazi kuwapa watoto wao, hususwa kina mama zaidi, watakiwa watoe nasaha gani kwa banati wao wakati wanapowatoa kuwapeleka kwa waume zao. Baba pia wataka utoe nasaha gani ili maisha ya binti yako yawe maisha shwari yasokuwa na yundo, kama zile nyasia tunazosema, haya mwanangu, nakupa mume, lakini jua mume si nduwe nchu kikwetu, mume si ndugu yake mtu. Kwa hivyo kuwa na hadhari, ukienda kaa kama mtu mwenye akili. Tunampa nyasia za kuvunda kabla chombo hakijaondoka kusafiri. Nataka kuieleza sharia hii kesho tu kwanza, kisha akipenda Mwenyezi Mungu, kesho ni Jumatatu, si ndio? Jumanne akipenda Mwenyezi Mungu tutaianza Yasin wal Qur'anil Hakim. Tutawatafsirieni hiyo sura, tuangalie yalokusanywa sasa na sura hii na yalivyo yatakiwavyo na yasiyokuwemo na yafanywayo, kisha wewe mwenyewe uwe na uamuzi. Bali linsanu ala nafsihi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Jazakumullah khair. Iko swali? Naam. Chap chap.
Swali la kwanza, ile kisa cha Ubay bin Ka'b alipokuwa kwa swali, Mtume sala salam akamuita akanyamaza. Baadaye akasema nimekuita, mbona kuitikia? Akasema mimi nilikuwa na swali.
Naam.
Sasa je, Mtume sala salam akasema kwani Mwenyezi Mungu hasemi? Alikuwa anamaanisha nini?
Istajibu lillahi wa lirasuli idha da'akum lima yuhyikum, si hivyo? Ilikuwa maanisha hivyo. Hujui kwamba kwa Mungu asema istajibu lillahi wa lirasuli idha da'akum lima yuhyikum? Ni suala la mmoja kati ya maswahaba aloitwa na Mtume na yeye yuko katika swala, asiitikie, asivunde swala, akaendelea. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia hivyo. Kwa hivyo alikusudia hivyo, istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Sasa hapa itakuwa yamaanisha nini? Ilikuwa atakiwa afanyeje? Amsikilize nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayeb,
Na swali la pili ni ile ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum.
ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum.
Mimi ndo na tafsiri ni kwa sasa ni kama sheria kwa wanawake, si kwa mtume. Maanake hii ilikuwa kwa wakati ule, sasa mtume hayupo. Sasa wameifanya ni kwa wanawake.
La, watu wengine wasema hivyo, sio? Hii suala inasema hii la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Kuna watu wanasema hii sharia ya wanawake kwamba kwa wasiinue sauti ile kwa kuwa mtume hayuko, na hii sharia ya wakati huo, si hivyo? Si hivyo? Mimi sijaona tafsiri hiyo katika vitabu vya tafsiri, sijaona kwamba kuwa la kusudiwa hilo. Mimi nasema kusudio lile lile nani? Ni mtume kwa wakati huu. Kwa wakati wa sasa hazikukosekana aya za kuwahusu wanawake kuhusu sauti zao, na zitumike zile zile aya zao kuhusu kukatazwa kwao kuinua sauti.
Aliyosema ni khurafi, aliyosema ni khurafi, aliyosema ni khurafi.
Naam. Vipi? Basi ikiwa alosema ni khurafi, hapo una tatizo gani? Alosema ni khurafi na hizo ni khurafati. Tumefahamiana? Kwa sababu hatuwezi sisi kushaliki kutaka kutukua hukumu kwenye aya iliyoeleza hukumu nyingine, hali ya kuwa hapa pana hukumu inayohusiana na hili. Kwani hakuna aya zinazowazuia wanawake wasiinue sauti. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Zote tumewahi kuzitafsiri, tukasema wale ambao walikuwa wakifunga funga njuga, si ndio? Waliambiwa ya kuwa Ni hatari wasipige miguu yao na ardhi, kwa sababu kusikika zile na kupacha kudhihirisha tu lile pambo lao ni kwa kuwa zile sauti zitasikika kwa sababu ya kuipinga fitina. Ikiwa sauti za njuga tu zimefungwa kwenye miguu ya wanawake, ilichelea fitina, wakaambiwa msipige miguu yenu na ardhi, sauti yenyewe kuinua. Hizo ni aya zote. Mungu kusema wala takhdha'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, musilegezelegeze sauti wakati kunapozungumza, mukanchia mgonjwa akawa na tamaa ule mwenye ugonjwa katika moyo wake. Kuwa na tamaa ya ugonjwa ni ugonjwa wa unafiki. Kuna ugonjwa ukawa na unafiki, kuna wengine magonjwa wa mahaba. Zote hizo. Na ukiangalia Rawai'ul Bayan fi tafsiri ayati al-ahkam ya Muhammad Ali Sabun, ameeleza kuhusu sauti ya mwanamke kuwa uchi ama kutokuwa uchi, na akastadili kwa dalili chungu mzima. Haina haja kufanya ukhurafi wa kusema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Hii ilikuwa ya muhusu mtume, kwa hivyo sasa ya wahusu wanawake, msiinue sauti yenu. Basi pia asiinue sauti yake mbele ya mumewe. Ushaona khurafi hana mpango haya kwa mumeo. Kwa mumeo waweza kuinua, mwanamke hafai kuinua sauti kwa mumeo.
Anasema sauti ikiinuka asikike mpaka mtu mwingine pale.
Nakwambiaje, mwambie hilo khurafi la kwamba hata kama nkutoa sauti sisikiki kwa mwingine, si kwa la tarfa'u aswatakum. Hii ni adabu halisi inayomuhusu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kuitukua kwamba kuwa ni adabu kwa wanawake wetu, kwa sababu pana aya zinazowakava wanawake kutoinua sauti zao, na zitumike hizo na punguze huo khurafi. Naam.
Sasa hiyo haingii wale katika mazishi kule, ala Muhammad, ala Muhammad, ala nur, ala nur.
Sisi tunasema kwamba kuwa hiyo ni bid'atun muhdathatun fi din, na hii aya ibaki ni adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kitu chengine, angalia Umar alichukua mtu huko kwenye msikiti wa Mtume kwa kusema kwamba kuwa hili ni jambo watu utakawalizingatie sana, lakini kule mbele ya safari pana funzo halisi sisi tuliopewa kwenye mazishi, si hayo ala Muhammad ala Rasul. Wengine wamezusha paka mtume mzuri, watu huku kawafanya fujo. Kwani hakuna funzo halisi kwenye mazishi? Sisi tufanyeje? Yako. Kwa hivyo na andamo yale ambayo tumepangiwa sisi katika mazishi, ya nini kutaka uzushi wote huo? Mafhumu? Naam. Salamu wa rahmatullah.
Mimi nina mawili ndio mada.
Naam. Ndani ya mada.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ustadh anasema ustadh wa kwetu sema Muhammad bin Abdullah, wakati anasema Muhammad Rasulullah. Alafu pia nataka kuuliza kuhusu yeye Sayyid, kuna ubaya gani kumuita Sayyid Muhammad?
Yeye mwenyewe Mtume akasema msiniinue juu ya vile alivyoniinua Mwenyezi Mungu. Ni hatari, naogopa sitawasat shaitani. Watu walimkuza na kumkwaza Isa mpaka hatimaye akawa mwana wa Mungu, mpaka akawa Mungu wa kwa wengine. Mimi sitaki mufikie hapo, niicheni kwa jina langu. Mimi ni Muhammad bin Abdullah, mimi ni Rasulullah, mimi ni Nabiyullah, kwa sababu shetani asitawasat mkakeuka mpaka. Kwa hivyo haina haki, mwite tu vile vile atakavyo yeye kuitwa.
Kwa hiyo Sayyid haipo. Sayyid hamna.
Sayyidi tafsiri kwa maana ya utukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtukufu wetu. Hata ukisema katika maneno yako Sayyidina Muhammad, mtukufu wetu Muhammad, hakuna atakayekukanya kabisa. Tumefahamiana, wala hakuna atakayekupinga, kwa sababu tuelewa kwamba kuwa mtume kwetu sisi ni mtukufu. Mafhumu? Naam.
Katika ile tahiyatu sasa pale Allahumma salli ala Muhammad, mwingine wameweka Sayyid pale.
Hakuna sayyid isipokuwa katika vitabu vya kifikhi. Katika hadithi zote zilizoswihi kwenye atahiyatu sayyid hakuna. Iondoshe hivyo hivyo, kwa sababu fi salati la sayyidan illa Allah tabaraka wa taala. Naam. Afwan. Swala ndani ya mada. Naam. Alaikum assalam.
Sheikh langu nataka kuulizia, nazungumzia mengi katika adabu ndani ya kikao cha Mtume.
Naam.
Kuna mtu kutoka na kuna kuingia. Sasa nataka kujua pale ashamaliza kikao, kuna nidhamu yote iliyowekwa kwa kwamba watu watatoka vipi katika kikao cha Mtume.
Katika kikao kikiisha, subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk, watu wanatoka. Naam.
Kwa maisha yake yote Mtume aliwahi kusomea maneno ya Mwenyezi Mungu.
Katika maisha yake yote Mtume wetu Muhammad aliwahi kumsomea maiti?
Sima
Katika maisha yake yote Mtume Muhammad hakuwahi kumsomea maiti khitma,
na katika maswahaba wake.
hakuna.
Na la pili, ile baada salati lisha imamu kuhimiza watu kwa sababu ya kesho, sio?